Utakuwa unakuja kumhudumia wewe, unampa chakula wewe, unampa kila kitu wewe, sio mwingine. Akamwambia kule dukani wateja wanapopungua, utakuwa unakuja unachukua fimbo hii hapa bakola, unampiga mpaka analia.
Mm.
Mpaka analia machozi kabisa, akilia machozi akipiga kelele, kule wateja wanajaa wanakuwa wengi.
Yaani kadri anavyokuwa anampiga
Kadiri anavyompiga zile kelele, wateja wanafufumuka, wanakuwa wengi.
ndio kule wateja wanaongezeka,
Mungu akaniambia kwa kweli ilikuwa ni jambo gumu sana kwangu, lakini ilibidi nikubali. Akasema hapo wateja kweli wakawa wanaongezeka tu. Wateja wakipungua, baba ananiambia kimbia nenda nyumbani, na washiwa gari na panda naondoka peke yangu, sihusishi dereva, naondoka kule, nafungua kile chumba, napiga napiga napiga.
anampiga vilivyo
Piga kweli, udenda unamtoka mweupe kweli kama vile mtu akifafa. Akasema ndo anakuja, mimi narudi dukani, nikirudi dukani hata njia ya kupita sioni, watu walivyofumuka pale dukani.
watu wengi.
Akasema kweli, tukaendelea na
Sasa hajakuelezea jinsi ambavyo alivyokuwa akiwepo huyo mdogo wake, maana mtu anapigwa kila siku, lazima hata afya nayo na kama hivyo amefungwa, lazima anakupa.
alifunguliwa, akufungwa tena, ila zoezi la kupigwa lilikuwa pale pale, anapigwa anatulia.
Mm. Alikuwa lakini hana ufahamu.
Alikuwa ufahamu hana, yaani kama kaisha kuwa zezeta, tuchukulie vile mtu ambaye tayari hayupo kwa dunia na hizi ni mtu tu yupo yupo, kama mnamuona mtu lakini huenda alikuwa hayupo, sio binadamu wa kawaida.
Mm. Sio binadamu wa kawaida. Mm.
Basi nikamuuliza mume wangu, ina maana yule mtu minywele nini? Akasema minywele tuliambiwa tusikate wala kucha tusimkate, yaani akaa mazingira yale yale.
Mm.
Basi akasema kadiri ya siku zilivyokuwa zinaendelea na biashara ndio ilivyokuwa inafanya inaendelea kukua. Mume wangu akanisimulia akasema pale yule mdogo wangu alivyokuwa akipigwa watu si wanajaa dukani na pesa zinazidi. Akasema baba aliniweza kumpa gari, akamnunulia gari kubwa kweli ya kutembelea. Akamwambia mwanangu, wewe taka chochote unachokitaka. Yaani anasimulia kwamba mume wangu hakuna chakula ambacho hajawahi kula, hakuna nchi ambayo hajawahi kwenda, na hakuna starehe ambayo hajawahi kutumia, na gari kali ambalo yeye alilimiliki na alipewa zawadi na baba kwa kumtii kufanya hiyo kazi.
Aliponda raha.
Aliponda la.
Alitumia kweli kweli. Mm-hmm.
Basi tukiwa katika mazingira yale, kwa sababu na mimi nilikuwa tayari nishaingiwa kwenye familia, na mimi naona maisha ni mazuri, tunakula vizuri, na mimi sikuwaza tena kwamba kunaweza kutokea tatizo lingine labda la kuweza mimi mwanangu fanyaje kuuliwa au mimi kuuliwa.
Mm.
Mimi nikawa naona tu ni mazingira ni mazuri tu, tunakula tunaishi vizuri, tunapata gari la kifahari. Na mimi nikaona sasa hapa basi ngoja tuendelee kuishi.
Na ukaona hii ndio familia nzuri ambayo ya kuolewa.
Tukiwa katika mazingira yale, ikaja ikatokea mtoto wetu pia akaugua.
Mm. Mm.
Alipougua mume wangu akasema hapana, hapa naona kuna mchezo tena, mwanangu atatoka. Ikabidi afunge safari amfate baba mkwe. Akamfuata akaenda kumuuliza. Baba akamwambia, kwa sababu njia nyingine ya kupatia pesa hatuna, natakiwa kila baada ya mwaka miezi tutoe nini? Sadaka. Kwa natakiwa tutoe tena sadaka, na kutoa sadaka ni wewe, wewe ndio uliobaki. Akasema hiyo kauli iliniuma sana, nikamfuata mama yake. Kaambia mama, unaona tena mnaendelea tena kuharibu familia yangu?
Mm.
Mama kauli aliyoitamka ilikuwa ni kauli moja mbaya sana. Sikutegemea kama ni mama yangu. Mume wangu anasema hakutegemea kama ni mama yake mzazi wa kutamka vile.
Mama yake sasa. Mm.
Laiti alijua kama labda ni mama wa kambo au ni jirani.
Mm.
Akamwambiaje, ukila vya wenzako na vyako viliwe. Hiyo kauli ilimfanya mume wangu aangue kilio mbele ya mama yake. Na mama yake kunyanyuka na kuingia ndani ya nyumba yake, akimwacha mume wangu pale nje analia. Wakati mume wangu analia pale nje, anafika nyumbani tu, mimi mtoto alikuwa tayari alishafariki.
Mtoto wenu sasa
Mtoto wetu wa pili
ambaye alikuwa amefikisha umri gani?
alikuwa na miezi, alikuwa na umri wa mwaka mmoja.
Mm.
Basi mimi akanikuta niko pale nalia peke yangu, mume wangu ndo kufika kweli, akabidi tufanye taratibu, Mama akapigiwa simu tena kule, kaja pale, kafanya taratibu za mazishi.
Hii ya safari hii sasa yeye hakuenda yeye kule kwa mkubwa.
Akwenda yeye, baba mwenyewe ndiye aliyoenda, badala ya yeye kukataa kwamba mimi sitoenda tena, naona unataka kuua mwanangu.
Alienda baba mwenyewe au mama?
Kauli aliyoitoa mama ndo hiyo, ukila vya wenzio na vyako vinaliwa.
Mtalii.
Basi tukafanya mazishi, yakafanyika, kaendelea. Nikiwa katika, mume wangu anasema katika hali ya sintofahamu, tukabaki sasa tunajiuliza tutafanyaje? Je, tufanye nini ili tusiendelee na hii hali? Mume wangu akasema sina jinsi, wale ni wazazi wangu, siwezi kukiuka nao. Basi baadaye tumelala usiku, mume wangu akajiwa na sauti ambayo sauti hakuijua ni ya nani, lakini sauti ilimjia ikimwambia unafanya nini? Mume wangu alikuwa anatumia jina la Suleiman.
Suleiman.
Akamuuliza Suleiman, unafanya nini? Akasema hii sauti inajia, Suleiman nafanya nini? Mume wangu akashtuka, akajua labda ni yule mkubwa yule katoka kule baharini kuja kumuuliza. Akasema sauti, akalala tena, ikamjia tena, Suleiman, mbona umeua wengi? Angalia ulivyokubali kuingia kwenye dhambi. Hii dhambi inakutafuna wewe pamoja na familia yako, na usipoitubu kuiacha itaendelea kukumeza wewe pia na familia yako. Akasema nikajiuliza, hii sauti ni ya nani? Mbona sijawahi kusikia sauti kama hii? Akasema mume wangu akaamka, ilikuwa majira ya usiku wa saa 8, ile sauti ikapotea. Mume wangu hakunishirikisha kilichotokea usiku, tukaendelea na maisha kama kawaida. Siku ya pili yake ikamjia, siku ya tatu yake ilivyomjia ndo alipomhadisia sababu yote na akamjia kwamba yeye ni nani. Akiwa amelala usiku ule ule, ikamjia sauti ikimuita tena, Suleimani, Suleimani, mbona unatesa familia? Mbona unatesa watu? Mbona umeua watu wengi? Mbona damu inamwagika? Kwa nini umekubali kusaini na shetani? Akamwambia, mimi ni Yesu mwana wa Mungu. Ninaomba kuanzia leo hii ukatae hiyo kazi unayoifanya, ukubali kunifuata mimi na kuokoka na kunitumikia na kulitangaza neno la Mungu aliyekuumba. Lakini wewe umeenda kulitangaza neno la shetani au umeenda kutangaza kazi ya shetani ambayo inakupa adhabu, na kizazi chako kinatafunwa na shetani, kinaangamia kwa sababu ya pesa za baba yako. Umemwingiza na mke wako amekubali kushiriki kwa sababu ya kutofahamu kitu gani kinachoendelea kitakachowamaliza. Akasema akiwa anaongea vile, pale pale ilitokea mishale kama ya moto ambayo alionyeshwa viganja vikiwa vimemulika usoni yule mume wangu. Akasema kila akijitahidi kufanya hivi vile, ile nguvu ilikuwa ni kubwa sana, inampiga usoni, inampiga kweli usoni. Akasema usiogope, mimi Yesu, hebu angalia viganja vyangu walivyonifanya. Nilitoboka, nilipigwa misumari kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine ambao mnafanya dhambi kama hizi, mnaoua watu bila hatia. Basi akamwambia Suleiman, geuka mkono,
Kwa ule mwanga ulikuwa unatoka katika vile viganja.
vile viganja misumari aliyokuwa amepigwa. Akasema kama unataka kuamini mimi ni mwana wa Mungu, nitizame ubavuni mwangu. Kweli alivyonyosha hivi ubavuni mwake, anasema tena ilitoka mshale kubwa tu, mianga ya moto, mishale mikubwa, haiwezi kutizama ule mwanga. Mume wangu akasema kweli nilishindwa kukuamsha, nilitetemeka sana. Nikafikiria nafanyaje, huyu mtu ni Yesu, ni nani? Basi mume wangu akasema ile sauti ikapotea, ikaondoka, na yule mtu akawa amepotea pale. Mume wangu anasema alishindwa kulala mpaka alfajiri kukakucha. Pokucha alfajiri ikabidi aamke bila kunishirikisha mimi, akaelekea msikitini. Alivyoelekea msikitini akaenda kuambia watu wa msikiti, kuna mtu amenitokea anaitwa Yesu. Watu wa msikitini wale wakakataa, akasema huyo sio Yesu, yule atakuwa ni shetani.
Yule ni shetani, natakiwa tukaswali tumfukuze yule shetani asije kwako. Kweli nilifanywa kisomo, mume wangu anasema alifanywa kisomo pale kusoma kwa ajili ya kumfukuza ile shetani. Siku ambayo amefanywa vile, anarudi nyumbani amelala tena, ile nguvu ilimjia tena kwa awamu nyingine.
Baada tu ya kufanyia hicho kisomo na mashehe.
Baada ya kufanywa kile kisomo, mashehe akamwambia, mimi sio shetani unavyodhania. Shetani wako ulimwacha kuzimu, mimi siko kuzimu. Hebu nitizame tena. Akamwonyesha tena mishale kwenye vikono, akamwonyesha tena miguuni. Akana msii sana aendelee kufanya kazi ya kulitangaza neno la Mungu. Pale yule alivyosikia vile akasema, ah, huyu kila siku ananiambia mimi nikatangaze neno la Mungu. Mimi siwezi kutangaza neno la Mungu, mimi sielewi naanzia wapi. Basi akasema sasa hii sauti nitafanya kitu isinirudie tena katika maisha yangu. Akaandaa sumu, akasema mimi siwezi kuwa mtu wa Yesu, siwezi kuwa mtu wa Yesu, mimi huko sitaki. Akaandaa sumu akiwa hajamshirikisha mimi mke wake, kaandaa sumu mwenyewe akaiweka kwenye glasi ili anywe afe, ili mradi asiende kutumika kuwa mtu wa Mungu. Basi wakati ameweka ile glasi pale ili anywe afe, akasema ngoja nikaoge. Akaondoka kwenda kuoga bafuni,
Na alikuwa anataka kwanza aoge alafu ndo afe.
aoge ili afe. Uoga sasa nadhani uliingia wa kifo sasa kukikabili.
Alitaka kufa akiwa msafi.
Akasema ngoja nioge mimi nife. Akaingia bafuni akawa anajimwagia maji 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 maji. Alivyotoka kule bafuni kuoga, cha ajabu na cha kushangaza na cha kushangaza zaidi na zaidi, alikuta chumba chake chote kimewaka, yani kimewaka ule mwanga wa siku zote yani wa ajabu.
Wakati huo wewe haupo.
Wakati mimi sipo, nilikuwa kwenye biashara zangu sijarejea. Ilikuwa ni majira ya jioni, sio majira ya kulala. Basi akasema chumba kimejaa mwanga mkali sana. Akasema nilisimama nikatetemeka tena, humu leo nakufaje? Mume wangu akiwa anaendelea kunihadisia akasema pale pale nikaona sauti tena inatokea inasema, Suleiman, Suleiman, usijiue na kuomba uende ukatangaze neno langu. Wakataze watu kuua, wakataze watu usherati, wakataze watu mambo mabaya yote ambaye yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Basi mume wangu anasema alikaa amesimama, hiyo sauti inaendelea yani inaendelea kumjia, inaongea na chumba kile kimewaka ile mwanga. Akasema mume wangu akiwa amejifunga taulo, ile taulo ilifunguka bila yeye kujua, na nikamfungua taulo, akabaki vile alivyozaliwa. Akasema akiwa vile amesimama, akatizama chini, aangalie ile glasi, akuona meza wala glasi hakuiona. Basi mwisho wa picha akamwambia, kuwa na amani, kuwa na nguvu kuanzia leo, na kubadilisha na kutoa kwenye nguvu za uchawi ambazo walikuvisha wazazi wako na kunyang'anya uchawi wote, kila kitu. Sasa hivi utakuwa ni mtu msafi, utaenda kunitumikia, utaenda kutangaza Injili. Basi pale pale yule Yesu akapotea, kile chumba kikabaki vile ile. Akasema akatizama vile gilasi ile akuiona tena ina sumu, bali ilikuwa ile sumu imeisha mule, yani gilasi ikawa kavu, haina kitu chochote. Basi akasema kuja kujishtukua na kujiangalia, alijikuta taulo liko chini, ila ye mwili mzima amejaa jasho, utafikiri kaogeshwa tena kwa mara nyingine. Akasema ndo mume wangu pale hofu ilimtoka, hakuwa tena na wasiwasi nyingine, akajazwa na nguvu, akatoka pale na akaelekea nyumbani kwa baba yake. Wakati mimi sijarudi, akaenda kumwambia baba yake yaliyomtokea. Baba yake akamwambia, lo, mwanangu, unatukana leo tena kurudi kuwa Mkristo? Wewe ni Muislamu tu. Akasema, baba, tena nakwambia sitaki tena kuua tena, ulivyonifanyia kuua ndugu jamaa na marafiki, mimi mwisho.
Sitaki tena. Wakati anaongea vile, kumalizia kuongea vile, baba yake akanyanyuka na kumkamata ili kupigana naye. Yule mume wangu akasema alinyanyua mkono na kumwambia, baba, usinipige, niache kama nilivyo niende.
Mm.
Basi yule baba ndo akamwacha, akamwambia, wewe kuanzia leo sio mwanangu tena, na sikutaki tena kwangu, na sio mwanangu tena. Basi akaondoka. Alivyoondoka, baba yake akachukua jukumu la kuenda misikiti yote na kutoa taarifa kwamba atafutwe, mume wangu akamatwe na auawe.
Yaani watu wa msikitini ndo wamuue.
Ehe, kwa sababu kakiuka imani ya dini yetu. Basi yule baba ikabidi awatumie,
Hivi hiyo ni iko hivyo kisheria za dini?
hatukujua kama sheria ya dini iko vile,
Yaani mtu akibadilisha dini anatakiwa auawe?
amna.
Ni yeye huyo baba na roho yake ya kishetani.
Yeye aliamua kwa sababu ni roho ya kishetani, alafu anatumia pesa sababu ana hela tayari, alitumia nguvu ya pesa
Mm. Kwa hiyo watu alitumia nguvu ya pesa kuwashawishi watu wa msikitini.
wakamuue. Basi waliomfuatilia mume wangu walikuwa kweli ni marafiki zake ambao alikuwa anaswali nao, anawajua, ndio alifika pale nyumbani. Lakini walivyofika nyumbani, mimi alikuwa ashanielezea mkasa wote uliotokea, ashaniambia aliyotokea na alivyoenda kwa baba ilivyojiri. Usiku ule ule wakamfuata na kumtaka atoke nje. Mume wangu akukataa, alitoka nje kweli, aliwakuta ni watu ambao wamefunga, wameficha sura zao kininja zaidi. Basi akawauliza nyinyi wakina nani? Hawakutaja majina. Akawauliza tena nyinyi wakina nani? Hawakutaja majina. Mume wangu akasema, najua mtakuwa mmetumwa, lakini huyu aliyewatuma mwambie kachelewa, mimi hamwezi kunipata tena, tayari niko na nguvu ya Mungu. Wakati wako kwenye mabishano yale, pale pale ghafla ikatokea tena ile nguvu ya ile iliyokuwa inamtokea, ile mishale mikubwa sana, ule mwanga ulivyotokea ule mwanga, wale watu ndo wakaweza kukimbia, hawakukaa tena, kimbia pale. Walipofika kwa baba yake ndo akamtangazia kwamba Suleiman yule sio mtu wa kawaida, tulivyovikuta pale sio vya kawaida,
Hiyo mianga na hiyo mishale ilitoka tu, yeye aliamuru itoke ama ilikuja tu yenyewe?
yale mianga amna, ili kuja yenyewe inaona kumsaidia yule tayari wa wabaya wale, sababu Yesu alikuwa shamchagua haende tena ahubiri, autangaze ule ubaya aliokuwa anafanya babake pamoja na yeye, na afichue siri na utajiri ambao tayari watu wanautumia sio halali na unatokana na nini.
Mm. Mm. Mm.
Basi ile watu wakaweza kukimbia. Suleimani akamwamuru mke wake ambaye ni mimi kwamba bwana, hapa usalama utakuwa ni mdogo, tuondoke. Kweli tuliweza kupanda usiku ule ule, kupata gari ya kusafiri. Kama sisi hatukubeba chochote mle ndani, tulifunga nyumba na kuondoka na kuelekea jijini Dar es Salaam.
Mm.
Kutoka Kigoma tukaja Dar es Salaam kuanza maisha.
Mm. Mm.
Kweli tulipofika hapa Dar es Salaam tuliweza kutafuta makanisa ya kiroho ambayo ya walokole, kuweza kujiunga nao na kuweza kuhadithia storia nzima iliyotukuta baina mimi na mume wangu. Kweli tuliongoza swala ya toba, tukatubu, tukaweza kukabidhiwa mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaishi hapo Kimara kuendesha huduma ya ibada na mambo mengine. Wakaweza kumsaidia chuo cha Biblia kwenda kusomea nini masuala ya uinjilishaji. Mimi akaniacha pale, nikawa naendelea na shughuli za hapa na pale, nilitafutiwa kazi ya kufanya na yule mchungaji wa pale. Kweli mume wangu akasoma kule Kenya masuala ya kusomea dini, aliposoma akamaliza akarudi hapa nchini. Tukaendeleza tena mazingira ya uokovu. Tayari tukabatizwa, tukawa tena ni washirika wazuri wa kuokoka.
Aisee, ni mkasa mzito sana, ni changamoto nyingi sana na ni kubwa.
Ni changamoto tuliyopitia kubwa sana.
Haikuwa rahisi hata hivyo pia. Kwa hiyo pole sana, lakini inaonekana wapo watu wengi ambao wanatumiwa kwa nguvu hizo za kishetani, lakini wengine ambao kama hivyo wanashirikishwa na watu wao wa karibu.
Ndio. Ndio.
kama hivyo mume au mke au baba mama, kiasi ambacho ni watu wa karibu sana, kiasi ambacho mfano baba yako akikwambia kitu ni rahisi sana kumsikiliza.
Ndio. Ndio.
Kwa wengine wanaweza wakajikuta wanaingia huko, lakini si kwa matakwa yao.
Ndio.
Lakini mpaka wewe hapo ulipofika sio kitu rahisi sana. Ukianzia kule, kuanzia kwa mashangazi, wapi na wapi na wapi, ni safari ambayo ni ndefu sana.
Ndio.
Pole sana aisee.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi yeye yuko wapi?
Mume wangu alivyorudi kutoka Kenya, akafikia tena pale kwa wale waliompeleka kwenda kusoma kwa ajili ya masuala ya dini.
Mm. Mm.
Basi walivyokaa pale tukaongea nao, wakaweza kutukabidhi eneo la kujenga kanisa. Wakatupa sapota kweli, tukajenga kanisa, tukaweza kupata eneo la kanisa, wakatupatia na nyumba ya kuweza kuishi.
Mm.
Kwa hiyo tukafungua kituo chetu cha kanisa kule Mbezi, ndo tunaendesha kanisa letu.
Na sasa hivi mko na watoto?
Kwa hiyo sasa hivi tuna watoto wawili, tumebahatika kupata watoto wote wa kiume ni wawili.
Mm. Sawa sawa. Asante sana kwanza kwa muda wako na kutoa yale yote ambayo umeyatoa hapa. Sio rahisi, sio kila mtu anaweza kufanya hivyo.
Ndio.
Umeweza kukomboa watu wengi sana ambao huenda ikawa wako kwenye matatizo kama hayo. Kwa hiyo kupitia wewe wanaweza kawa pia nao wameweza kupata elimu na wameweza kujikomboa pia. Kwa hiyo nikushukuru sana hivyo, lakini pia Mungu akubariki sana.
Ndio. Amina. Lakini ndani hapo tulipotoka kwa, yani baba mkwe alimfukuza mume wangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini aliposikia kwamba mume wangu amefungua kanisa aka anajitaja kwenye maredio, tuliweza kupata fursa ya kwenda kumfuata kwa sababu tayari tumeshakuwa watu wa kiroho, ili tuweze kuongea na baba naye aweze kuokoka na kuacha yale mambo.
Mm. Mm.
Kweli tulipanga safari ya kuelekea Kigoma kumfuatilia baba na mama kwenda kuangalia.
Mm.
Tuliondoka na baadhi ya wachungaji wa hapa ili wafike pale kwenda kutusaidia. Kweli tulipofika pale tulikuta maisha ya baba na mama ni mabaya sana.
Mm.
Yaani ni mabaya tena sio ya kusimuliwa, kwa sababu walikuwa wamechoka, mali hawana tena, yani ni watu wa kuomba msaada.
Mm.
Baba alikuwa kama baba mkwe tayari alikuwa ni mtu ambaye ameanza kuchanganyikiwa.
Yaani zile mali zao zote ziliisha.
Ziliisha. Basi mume wangu alichokifanya akaomba turudi nao hapa jijini Dar es Salaam ili kuendelea nao kuwasaidia, kuwabadilisha, kuwatoa katika zile imani za kishirikina.
Mm.
Kweli tulifanikiwa kuja nao na kuwaleta hapa jijini Dar es Salaam kuendelea nao na zoezi hilo la huduma. Na mpaka leo, mpaka sasa tuko nao na wenyewe wameokoka, wamerudi katika upande wetu, wanahubiri Injili na sisi pia.
Mm. Kwa Suleiman yeye sasa hivi anaitwa jina gani?
Yule Sulemani anaitwa Zakaria.
Na Zakaria.
Yeah.
Sawa sawa, hongereni sana kwa kuokoka na kumrudia Mungu na kuwa watu wema.
Amina. Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo mzee sasa hivi naye yuko safi kabisa,
Mzee yuko safi, anapiga Injili.
naye ameokoka.
Anaokoka, amempenda Yesu. Kwa hiyo na sisi tunawakaribisha wale wote ambao wana matendo au matukio kama ya sisi au tulikopitia sisi pamoja kwa shangazi mimi huko na mume wangu alikopitia na mimi nilikopitia kote, wabadilike, wamrudie Mungu.
Mm. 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 Mm.
Watu wengi wanatumia mali za hizi ambazo tunazoziona sio za halali.
Kabisa.
Alafu ni kitu ambacho tumekishuhudia au tumekiona ambacho mume wangu kama umefuatilia vizuri kwamba yeye ndiye alikuwa ni chanzo cha kuenda kule huku ajali inatokea. Tumeona dada yake alivyogongwa na yule mwingine alivyokuwa.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ya kutafuta utajiri. Kwa hiyo tunasi sana tuache mambo hayo.
Ni tamaa za kidunia.
Tamaa za kidunia, kutafuta mali.
Mm. Ni kweli.
Ili na wasi wengine pia, kwa sababu na mimi naweza nikasema nilivumilia. Sio rahisi sana kuambiwa kwamba hii familia ni ya kiuchawi na umesimulia alafu umeenda kukaa kuvumilia pale.
Mm. Na mazingira ulikuwa unayaona.
Nilivumilia na nayaona, na watoto wetu kama wale wawili walitoweka niliona. Na zote kumbe zilikuwa ni mali, kutafuta utajiri.
Mm.
Kwa hiyo kama sisi wamama unaweza ukala vitu ambavyo vijui vimetokana na nini au umekuta mazingira mazuri, tusikimbilie kuolewa sehemu ambazo zina utajiri.
Lakini imekuwa ni desturi ya wanawake tuseme, walio wengi, sio wote, lakini walio wengi wamekuwa ndoto zao nyingi ni kuja kuolewa katika familia za kitajiri, na hata wazazi pia. Unakuta wazazi wengine wakipelekewa labda barua ya uchumba bwana, wanaangalia statistics zako kwamba hii familia ikoje, huyu mtu ana hela au hana, ambao sisi hatuna hela tunakuwaga tunapigwa chini mara nyingi sana. Kwa hiyo hiyo inaweza kujikuta pia unamuingiza mtoto wako katika njia ambazo sizo, au wewe mwenyewe pia kwa tamaa hizo unaingia katika njia ambazo sizo.
Njia ambazo sio nzuri. Ndio.
Pia hao pia una kipi cha kuwaambia?
Au nawaambia pia warudi nyuma kwamba wakubaliane na yule mtu ambaye anakuwa amempata, hata kama ni msukuma mkokoteni, ni mzuri akahangaika naye aweze kupata vya kwao, kwa sababu wanatafuta kwa jasho lao. Wasitafute kwa jasho la mtu mwingine au wasile kwa jasho la mtu mwingine, hujui kalipata wapi. Hususan mabinti au wamama ambao tayari wengine wanaenda kuolewa sehemu ambayo anakuambia mimi nataka niolewe kwa fulani, kumbe fulani yule ametengeneza mazingira yale na shetani. Tusile, yani naweza nikasema tusipende kunywa damu za wenzetu kama alivyokuwa anafanya baba mkwe wangu, alikuwa anakunywa damu za wenzake.
Kabisa.
Ile ni tayari unakunywa damu za wenzio au unakula mwili wa wenzako.
Ni kweli. Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako na kwa kutupa simulizi yako ambayo wewe umeipitia.
Ndio.
Nikutakie tu uendelee kuwa na roho hiyo hiyo, uendelee kumtumikia Mungu na mambo mengine yazidi kuendelea. Asante sana.
Amina, amina.
Sawa, basi kama ilivyokuwa kawaida yetu ni kwamba endapokuwa utakuwa na aina yoyote ya story ama mkasa ambao unahisi huo utaweza kuelimisha, lakini pia kufunza watu wengi kuhusiana na vitu mbalimbali, basi unaweza ukanicheki kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo chini na ukaniambia uko wapi na story yako ni ipi, na mimi nitaweza kukufuata popote pale ndani ya Tanzania. Utaniambia unapatikana wapi na tutaweza kuwasiliana moja kwa moja na tutaweza kuwafikia wengi ambao wanatamani kupata hii elimu ambayo ni nadra sana watu kutoa siri zao za ndani na kuweza kushare na watu ili kuweza kuwakomboa pia. Kwa hiyo unaweza ukashare na mimi kupitia hiyo namba ambayo inapita hapo chini na tutakuwa tunaenda sawa zaidi. Mimi naitwa Shebby Alawi, endelea kufuatilia Mikasa.